Tukiachana na suala hilo na kusonga mbele, ni kwamba viongozi kutoka Bonde la Ufa wakiongozwa na kiongozi walio wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutangaza msimamo wake kuhusu uhamisho katika msitu wa Mau. Malalamishi yamezidi kuibuka kuhusu unyanyasaji wa wakazi na maafisa wa msitu huo. Hata hivyo, viongozi hao wamesisitiza kuwa wakazi hao wamo katika ardhi hiyo kwa njia iliyo halali.
Ko cheptonyon.
Siasa zazidi kupamba moto kuhusu shughuli ya kuhamisha wakazi wanaoishi katika msitu wa Mau, huku viongozi wa Bonde la Ufa wakipinga mipango hiyo. Viongozi hao wanadai kuwa wakazi hao hasa wa jamii ya Kalenjin wamekuwa wakilengwa kihalali katika shughuli hiyo.
Ukweli koyai serikali.
Seneta wa Elgeyo Marakwet na kiongozi wa wengi Seneti Kipchumba Murkomen amesema kuwa yafaa Rais Uhuru Kenyatta kujitoa kwa umma na kutangaza msimamo wake kuhusiana na uhamisho huo.
Bwana Tobiko na Natembeya are running actually a concentration camp in Narok South, where they are torturing people. They have created gates where people are tortured. They can't go to hospital. They can't go back to their homes. This is not the Kenya we chose. And we want to say to our president, it is time for him to take a trip to go and see his own people and crack the whip.
Si hayo tu, mbunge wa Belgut Nelson Koech ametoa madai kuwa maafisa wa misitu wamekuwa wakiwatuhumiza wakazi wa Mau, ila mkondo wa sheria ungali bado haujafuatwa na kuwatunza wakazi hao.
Sisi tunaishi kwa shamba ambayo ni settlement scheme ya Narok County. Wale watu ambao wanaishi huko wako na haki ya kukaa pale,
Wabunge hao sasa wameitishia kupunguza kiwango cha fedha ya bajeti katika Wizara ya Mazingira, huku akimtaka Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko kujiuzulu kufuatia utata ulipo katika msitu wa Mau.
kwa sababu nyinyi mko na pesa mingi ya kupoteza kufanyia hujuma raia ambao hawana makosa. The next budget we will make sure that we cut the budget of Ministry of Environment.
Zaidi ya familia 60,000 inatarajiwa kuhama kutoka msitu wa Mau baada ya miezi 2 kuanzia Septemba. Hii ni kufuatia amri ya serikali katika harakati ya kuutunza msitu huo. Christine Kamau, KUTV.